Mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo mwenyeji alikuwa ni Singida pale Manyara, umetamatika kwa sare ya bao 1-1, bao ambalo limefungwa na Christian Leonel Ateba Mbida, lakini pia bao likafungwa na Chasambi, kwa maana Chasambi alijifunga. Sasa basi, moja ya mzozo mkubwa ambao unajadiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Ladack Chasambi kujifunga bao hilo. Watu wamekuwa na maneno mazito juu ya Chasambi, wengine wanasema kwamba ni bora akae tu benchi, lakini pia wengine wanasema kwamba ni hali ya mchezo ambayo imetokea. Ipo video inamuonyesha Chasambi analia. Utakwenda kuitazama hapo mbele. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Hiyo picha ambayo unaitazama hapo ni Chasambi analia kutokana na kile ambacho amekifanya, kwamba ameyaona ni makosa makubwa ambayo ameyafanya katika mchezo huo. Lakini hakuna binadamu ambaye hakosei. Kila binadamu anakosea na kila binadamu anajua inauma sana pindi ambapo yeye anakosea. Ndicho ambacho hapa Chasambi anakionyesha. Amelia kwa uchungu kutokana na kile ambacho kimetokea. Haikuwa dhamira yake mambo yawe hivyo yalivyokuwa, lakini kama ambavyo nafahamu kwamba mistake huwa inatokea wakati wowote, saa yoyote ile. Kwa hivyo pengine kwa mtazamo wangu, Chasambi asilaumiwe, ni mmoja ya mchezaji mzuri na mwenye kiwango bora sana. Ni mambo ya football, mambo ya mpira huwa yanatokea haya, haijalishi imetokea katika wakati gani, lakini mwisho wa siku mpira ni mpira tu na mistake ni mistake. Chasambi ni mchezaji mzuri. Pengine mashabiki wa klabu ya Simba wasiingie katika mkumbo wa kumtoa mchezoni Ladack Chasambi. Ni mmoja mchezaji mzuri, na leo imekuwa ndio mara yake ya kwanza kuonyesha kosa kubwa ambapo kimsingi limeumiza mashabiki wengi. Simba sasa iko nyuma ya Dar es Salaam Young Africans kwa pointi 1, Yanga na pointi 45, Simba na pointi 44. Chasambi mmoja mchezaji mzuri. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kuhusiana na hiki ambacho kimetokea dhidi ya Chasambi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.